Leo ambapo mapema hii leo maafisa wa tume ya ufisadi EACC waliweza kumkamata Gavana Iria Wamwangi ambaye anakabiliwa na madai yanayohusiana na kukiuka baadhi ya taratibu za uchaguzi wakati alipokuwa akiwasilisha karatasi zake mbele ya tume ya uchaguzi humu nchini IEBC. Hadi wakati ambapo tunaenda mitamboni, gavana huyo wa Murang'a amekuwa akihojiwa katika makao makuu ya tume ya EACC. Kwa mengi zaidi basi kuhusiana na taarifa hiyo ni hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu. Kando na hayo, mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya sheria na haki katika bunge la taifa amedai kwamba baadhi ya maafisa wakuu serikalini wanapanga njama ya kuwashinikiza makamishna kwenye tume ya kupambana na ufisadi kujiuzulu ili makamishna wengine wapya watakaokuwa wakiishabikia serikali kuchukua nyadhifa hizo. Kaluma amedai kwamba makamishna Jane Onsongo na Irene Keino hapo jana waliitwa katika afisi za mkuu wa sheria na kushinikizwa kujiuzulu kwenye kikao cha faragha kilichohudhuriwa na mwenyekiti wa kamati ya sheria Samuel Chepkonga.
I need to tell the people of Kenya that there is no petition before Parliament seeking the removal of Professor Jane Onsongo. But as we were to proceed, the chair of the committee adjourned those considerations to tomorrow. And of course, we monitored what was happening. The chair headed to the state law office, to the office of the Solicitor General, where the chair, together with the Solicitor General and Mohamed Abdikadir, the Constitutional and Legal Affairs advisor to the President, sat, called Commissioner Jane Onsongo, Commissioner Irene Keino, and demanded they have to leave those offices. In fact, the intimidation was too much. Those two commissioners left the meetings on two occasions. But in the long run, Professor Jane Onsongo was made to promises of ambassadorial appointments to the United States. And of course, she's gone ahead under the weight of blackmail.
Na ikiwa tungalipo kwenye masala na ufungamano wa ufisadi, ni kwamba vijana kutoka mji wa Eldoret waliandamana ama waliandaa maandamano ya amani kwa minajili ya kuwataka wale walioshutumiwa katika ripoti iliyotolewa na rais kujiondoa mamlakani kwa uchunguzi kufanyika dhidi yao. Wakiongozwa na kiongozi wa North Rift Youth Forum Ezekia Kosgei, vijana hao walisema kwamba ili kuondoa jinamizi la ufisadi humu nchini sharti kila mmoja aweze kuwajibika na kuonyesha uongozi bora. Vijana hao walibeba mabango walionyesha tetesi zao pamoja na kumpongeza rais kwa kupiga vita ufisadi na kuwataka viongozi wote kuunga mkono uamuzi uliochukuliwa na rais.
Mtu asitishe rais. Let no one intimidate the president and his deputy in fighting corruption. If you intimidate the president and you try to tell him that he's losing ground by fighting corruption, believe you me, it is you, the MPs, the senators, and the governors who will lose corruption. We will not elect you, yes or no?
Kwingineko ni kwamba mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaodaiwa kuwa wezi wa mifugo katika kijiji cha Lonjorin, kaunti ya Samburu. Viongozi wa kaunti hiyo wameshtumu vikali kisa hicho na hivyo basi kuitaka serikali kuimarisha usalama hasa katika maeneo ya wafugaji.
Mtu mmoja tena aliuliwa Lonjori. Kwa hivyo hii kazi inaendelea. Watoto hawa hata hawa raiders wamechukua yani tabia mbaya sana ya kushika pia wasichana na kuwapeleka na kuwabaga.
We are not seeing any signs of animal recovery or any action by the government. We are only seeing them in the camps as usual. So we don't believe there's anything going on on the ground. And this has been a song all along, and that's why we don't have faith even on the ultimatum given out by Mr. Boinnet.
Naam, kwingineko ni kwamba mazingira mabovu na mapato duni ya idara ya magereza yalimsukuma jamaa mmoja kutoka kijiji cha Sochora, kaunti ya Bomet, kuwa mwandalizi wa sherehe na hafla mbalimbali katika kaunti hiyo. Jona Rotich aliye na umri wa miaka 28 sasa anaweza kujisomesha na vilevile kuajiri vijana wengine 7 ili kufanikisha malengo yake. Elvis Kosgei na maelezo zaidi kumhusu.
Jonah Kipkemoi Rotich, mkazi wa Sachora, kaunti ya Bomet, aliwashangaza wengi alipoacha kazi katika idara ya magereza na kujitosa kwenye kazi ya kuandaa sherehe na hafla mbalimbali. Rotich mwenye umri wa miaka 28 alikuwa akihudumu katika gereza la Sikusa, kaunti ya Kakamega, na anadai kutokana na mazingira mabovu ya kazi, mapato duni na hali finyu ya maisha, yote hayo yalimsukuma kujiuzulu ili ajizumbulie maisha mengine ya kuridhisha.
Maisha yangu ilikuwa kama wafungwa, mnakaa na mfungwa tangu asubuhi mpaka jioni. Kufika jioni umechoka, sikuwa napata time tena ya kwenda kusoma.
Alijikusuru kununua hema, viti na ala za mziki, viti ambavyo hutumika kwenye hafla mbalimbali.
Kumbuka wakati nilipostiwa huko Western Shikusa Prison, nikapewa nyumba nyingine ilikuwa mbaya sana. So wakati niliingia kwa hiyo nyumba, nikaenda kazi asubuhi, alafu nikarudi jioni. So kurudi jioni nikapata kuna nyoka inakaa kwa kitanda. So hiyo kitu ilinishtua sana. And then I rethink, nikasema hey, hii si maisha. And then I decided maybe naweza anza biashara hii ya tents, inanisaidia sana.
Na kwa kuwa mgagana upo hali walimkavu, Rotich anadai kuzidisha mapato yake maradufu na hata kuajiri vijana wengine 7 kwenye kazi hii.
Saizi I'm studying at Nairobi University, niko second year, nafanya human resource management.
Elvis Kosgei, Mbiu ya KTN.
Kwingineko ni kwamba familia moja ilazimika kufukua mwili wa mtu mmoja walidhani kuwa jamaa yao kutokana na mkanganyiko uliojiri wakati wa kutambua maiti. Mwili huo ulifukuliwa na kurejeshwa hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Nyeri. Wakati huo huo, katika eneo la Mukurweini, jamaa mmoja alipatikana akiwa ameuawa kikatili.
Katika jamii nyingi za Kiafrika, tamaduni na itikadi zinazohusu vifo na mazishi hutiliwa uzito. Jamii mbili kutoka kaunti ya Nyeri zilipigwa na butwaa baada ya familia moja kujuzwa kuwa jamaa waliyekuwa wamemzika Jumamosi iliyopita hakuwa wao. Mkanganyiko huu uliibuka katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Nyeri. Familia za marehemu Peter Ndumia na marehemu Luka Mushemi ziliachwa na mshangao baada ya kuarifiwa yaliyokuwa yamejiri.
Wote wawili ni watu wa kujinyonga, wako na kale kakitu kamba ako nayo. Sasa ndio ikatuconfuse.
Ndugu ya marehemu Mushemi, Moses Ndirangu, amewaeleza wanahabari kuwa aliarifiwa kuhusu kifo cha nduguye alipokuwa Mombasa na moja kwa moja akawasili Nyeri na kuchukua mwili pasi na kujua kuwa aliokuwa amepewa mwili tofauti na wa nduguye. Hata hivyo, baada ya mazishi ndipo wamefahamishwa kuwa walikuwa wameuzika mwili wa Peter Ndumia asiyekuwa jamaa yao. Mwili ulifukuliwa na kurejeshwa kwenye chumba cha maiti huku familia hizi mbili zikisubiri uchunguzi zaidi wa polisi. Kwingineko katika eneo la Mukurweini, wenyeji walijawa na majonzi baada ya mwili wa bawabu mmoja kupatikana katika shule ya msingi ya Mukui. Bawabu huyo marehemu Bernard Mushui mwenye umri wa miaka 45 alipatikana ameuawa kikatili. Macho yake yalikuwa yamenyofolewa.
Mashule wakati wanaandika mawatchmen wasiandike mtu mmoja, kwa sababu akiandika mtu mmoja, wakati anafahamiwa hana mtu ya kusaidia yeye hata kupiga duru asikike.
OCPD wa Mukurweini Beatrice Kimuning amesema wangali wanafanya uchunguzi. Ni juzi tu ambapo msichana wa umri wa miaka 5 katika eneo lile hili la Mukurweini alinajisiwa na kuuawa. Sasa wenyeji wanataka usalama uimarishwe. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Naam, tukielekea katika eneo la Tana River ni kwamba mmea wa madhenge unaopatikana maeneo mengi ya mashinani ya humu nchini umesababisha hasara kubwa kwa mifugo katika kaunti ya Tana River. Mmea huo umesababisha ulemavu na hata vifo kwa binadamu na hata mifugo. Hamza Yusuf alizungumza na baadhi ya walemavu walioathiriwa na sumu ya mmea huo.
Abdallah Mohamed Isaac ni kijana barubaru kutoka mji huu wa Buratana. Fauka ya ujana huu, Abdallah anakumbwa na ulemavu, si maumbile aliozaliwa nayo, bali masaibu yaliyosababishwa na mwiba huu wa mti wa madhenge.
Sasa ikatoka damu mingi, nikashindwa hata kupeleka ile kazi yangu, nikapumzika, alafu nikaenda nyumbani. Baada ya kama siku mbili tatu, uchungu ikazidi mpaka mkono imefura mpaka hapa.
Asilojua Abdallah ni kwamba hii ilikuwa mara ya mwisho yeye kufanya kazi ngumu.
Ikatoa usaha. Baada ya hapo ndio sasa ikaanza kukunjika, kiazi imeponea, imekuwa kiazi hii.
Kando yake ni Hassan Daud, mzee mwenye umri wa miaka 52, na yeye hajui hatma ya maisha yake kwa kuwa mwiba huu uko mwilini mwake kwa sasa.
Hiyo miti imenidunga Jumamosi ya juzi, imenidunga mkono. Tangu siku hiyo na leo, hiyo mkono silali usiku.
Katika eneo hili la Bura pekee, zaidi ya mifugo 30 zimeangamia kutokana na mti huu wa madhenge. Kuna tetesi kwamba kabla ya kufariki kwa mfugo hao kuna dalili zinazoonyesha.
Akikula siku mbili huwezi kuwa na maziwa kusha. Baada ya masiku anahara anahara anakufa.
Tunathibitisha hatari na sumu ya mti huu tulipokumbana anavyotaabika punda huyu. Huku wengi wakilalamikia uwepo wa mti huu wa madhenge, kuna wale wanaotafuta fursa ya kuchimba riziki kutokana na mti huu.
Na madenge imetuumiza anye, sasa ndio miba inadunga mtu, naona kuchoma manye ni shida.
Kwa siku yeye huchoma zaidi ya gunia 5 ya makaa ili kukimu mahitaji yake na ya familia. Wataalam wanakariri kuwa panapomea mti huu hapamei mmea mwingine.
Naam, tukitoka Tana River tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo serikali ya kaunti ya Bungoma imezindua mradi wa nyumba zitakazouziwa wakazi wa kaunti ya Bungoma kwa bei ya unafuu. Mradi huu wa nyumba za bei ya chini unapania kutatua tatizo sugu la upungufu wa makazi katika eneo hilo.
Serikali ya kaunti ya Bungoma imezindua mradi wa nyumba za makazi ambazo zitauziwa wananchi kwa bei ya chini. Akiongea wakati wa uzinduzi, Gavana Kenneth Lusaka ametangaza kuwa mradi huo utakaochukua muda wa miezi 8 kukamilika utasaidia kukwamua tatizo la ukosefu wa makazi katika eneo hili.
I'm happy today that again we are with Jamii Bora to do an investment here. Housing, like you know, under our Constitution, Article 43, 1B, is a basic right for every citizen. And as a county government, ours is to create an enabling environment for investment to take place. I therefore want to thank you because we have had a big problem of housing in this county.
Aidha, Lusaka amesema kuwa huku chuo kikuu cha Kibabii kikizidi kupanuka, ukosefu wa nyumba za makazi kwa walimu na wanafunzi umezidi kuwa kero, na akawaomba wawekezaji kulivalia njuga tatizo hilo kwa kuwekeza kwenye majengo mapya.
We must really get prepared to bring on board all these other people. Kibabii is also going to be a full-fledged university. We're also going to require extra hostels to be able to take care of the needs that are growing.
Msimamizi wa mradi huo Profesa Adrian Muhebi ametangaza kuwa jumla ya shilingi milioni 200 zitatumika kukamilisha shughuli hiyo.
The money that is coming into the counties through devolution is developing counties into growth centers, into markets for goods and services.
Serikali ya kaunti ya Bungoma vilevile iliingia katika mkataba na benki moja kwa minajili ya kuwasaidia wakazi wanaotaka kujinunulia nyumba zinazotarajiwa kujengwa kufanya hivyo kupitia kwa mikopo ya ridhaa ya chini.
This will be the first project, I would say, Your Excellency, in Western Kenya to use the EPS panels. We are happy to be associated with the developers. We are also hoping that because of the shorter time around period to put up buildings, that will also, as the professor said, will allow for more buildings to come up.
Robert Wanyonyi, Mbiu ya KTN.
Naam, kwenye ulingo wa michezo ni kwamba aliyekuwa bingwa wa mbio za magari ya Safari Rally Ian Duncan amezindua gari jipya atakalotumia katika mbio za mwaka huu. Gari hilo ni aina ya Mitsubishi Evolution 10. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Duncan ambaye awali alikuwa akitumia gari aina ya Nissan Pickup kutumia gari la aina hiyo. Bingwa huyo wa zamani ambaye amepata ufadhili kutoka kampuni ya Liquid Telcom atakumbana na ushindani mkali haswa kutoka kwa bingwa mtetezi Baldev Chaga ambaye pia anaendesha gari kama hilo. Licha ya Duncan kukiri kwamba atahitaji muda zaidi ili kujizoesha na gari hilo, bingwa huyo wa zamani anatumai kufanya vyema kwenye msimu huu. Na mtazamaji, ni hayo tu niliyokuandalia kwa muhtasari kwa hivi sasa.
Kwa mengi zaidi kumradhi, ni hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh na kutakia alasiri njema. Kwa heri.